Naitwa Mhifadhi Mwandamizi Neema Lema, nafanya kazi katika shamba la miti Sao Hill, tarafa ya kwanza. Tarafa ya kwanza ina takribani hekta 17,000, ambapo hekta takribani 13,000 ni misitu ya kupandwa na takribani hekta 3,600 ni misitu ya asili. Tarafa yetu ya kwanza inafanya shughuli mbalimbali, ambapo shughuli kubwa ni ulinzi wa misitu dhidi ya moto na wizi. Shughuli nyingine ni uendelezaji wa mashamba kwa njia ya upandaji, ambapo baada ya kupanda miche shambani, miche hiyo inafanyiwa huduma mbalimbali ili mwisho wa siku tupate miti iliyo bora. Huduma hizo ambazo zinafanyika katika mashamba baada ya kupandwa ni kufanyiwa usafi kwa njia ya kufyeka na kwa njia ya kusembua ili miche ikue vizuri na iwe bora. Pia huduma ya pili ni kwa njia ya kung'olea mimea vamizi au kwa lugha kwa Kiingereza inaitwa uprooting. Shughuli nyingine inayofanyika ikifika miaka mitatu, minne mpaka mitano, tunafanya kupogolea, ambapo kwa jina tunaita ni pruning. Tunafanya pruning ya kwanza na pruning ya pili. Shughuli nyingine inayofanyika ni kufanyia mchengo. Kufanyia mchengo kwa jina la kitaalamu ni kufanya thinning, ambapo thinning tunaifanya tunatolea ile miti ambayo ni dhaifu, haifai kuvunwa, tunaitoa ili ibaki ile miti iliyo bora. Mwisho wa siku wanapokuja kuvuna, wavunaji wavune miti iliyo bora. Katika msimu huu wa masika ambao umeanza kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa tatu, shughuli kubwa ambayo tunafanya ni upandaji wa miti. Na upandaji wa miti katika tarafa yetu ya kwanza, lengo la kufanya upandaji ni hekta 869, ambapo hekta 695 tunapanda miti ya paini au kwa jina lingine ni misindano, na hekta 174 tunapanda miche ya mkaratusi. Kwa sasa upandaji unaendelea na takriban hekta 600 tumeshapanda. Ningependa kuwaasa au kutoa ushauri kwa wananchi wanaotuzunguka na ambao hata hawatuzunguki kuhusu utunzaji wa mazingira. Tutunze mazingira yetu kwa njia ya upandaji. Tupande miche iliyo bora, na tunapopanda miche hiyo tuangalie tunakuwa tunapanda miche kwa kupata nafasi au space ya mita 3 kwa mita 3, ili baadaye miti hiyo inapokuja kukua iwe mizuri, iweze kupata mwanga vizuri na ikue vizuri. Pia katika ukishapanda miti yako unatakiwa uihudumie. Kuihudumia ni kwa njia ya kusafisha mashamba ambapo utasembulia au kufyeka. Tatu, unatakiwa kufanyia kupogolea. Nne, unatakiwa kufanyia mchengo ili mwisho wa siku unakuja kupata zao lililo bora ambalo litakuletea faida katika maisha yako. Tatu, tunapopanda miche kwenye mashamba yetu tukumbuke kuacha barabara ya kingamoto, ambapo tunashauriwa kuacha barabara ya kingamoto ni kuanzia mita 10 mpaka 15. Kwa nini tunaacha hiyo barabara ya kingamoto? Tunaacha barabara ya kingamoto kinapofika kipindi cha kiangazi inatusaidia sisi kuweza mashamba yetu yasiungue. Ila pia unavyoacha hiyo barabara ya kingamoto, ikikaribia kipindi cha kiangazi hakikisha unaisafisha vizuri, aidha kwa kufyeka. Ukishafyeka unasembulia, na baada hapo unaichoma. Hata kama ikitokea bahati mbaya moto unatokea sehemu fulani, moto ule unashindwa kuvuka kuja kwenye shamba lako kwa sababu tayari una barabara ya kingamoto.